Mabadiliko. So tuimpose mabadiliko sasa. Lakini mabadiliko hayo lazima ataanzia kwetu binafsi, sisi wenyewe,
Katika matatizo ya nchi yetu tusiache Mungu kando. Tukimwacha kando, maana yake vile tutapoteza nchi yetu. Bwana atuhurumie sana, sababu wengi miongoni mwetu hawajue hile na hawajue uwezo wa Mungu na ukubwa wa Mungu. Neno la Mungu lina nguvu.
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, tukiwa ni tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka wa 2025. Chaneli ni Muteba TV. Naam, kama ni mara ya kwanza kabisa umefika ndani ya chaneli hii, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, au sabone jabone kwa lugha ya Kifaransa. Leo tuna taarifa nyingi sana ambazo tumekuandalia kupitia chaneli ya Muteba TV. Karibu sana. Lakini pia leo tutakupa habari zote zinazopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo za Bukavu pamoja na Goma na maeneo zote ambapo kuna kosa amani kabisa. Kwa hiyo leo tunakupa habari nyingi sana zinazopatikana Goma, lakini zingine zinapatikana Luvungi na zingine Katogota, Kamanyola, lakini pia na Bukavu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, M23 wametushangaza sana kwa kusema kwamba wanatakiwa kuongoza nchi yao. Nchi yao iko wapi, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV? Nchi yao iko wapi? Wakati wao wanafahamika vizuri ni Wanyarwanda ambao wako pale wakiwa wanaiba mali ya DRC, wakiwa wanaiba pesa za DRC. Wameweza kufanya kikao hapo maeneo za Goma na kusema kwamba inatakiwa tuchunge nchi yetu. Tutakwenda kukuwekea habari hizi kamili tunavyozidi kusonga mbele na taarifa zetu. Eti wachunge nchi yao, eti wao wanapaswa kuwa na discipline kwenye nchi ya watu, ni kitu ambacho hakipo. Tukutane kwenye uchambuzi hapo kwenye taarifa zetu zaidi za habari, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Na wanazidi tu kujiandaa kila siku, wanafikiri kwamba oh, sisi tunataka tukamate Uvira, tukamate Uvira. Uvira haina mchezo kabisa, hata kama mnakuwa mkijiongeza mkiwa wengi maeneo mbalimbali, lakini mjue kwamba Wakongomani ndio wengi na watazidi kufanya kazi nzuri, na njia zote zenu zinafahamika na mnavyozidi kutembea, na habari hizo za kwamba mchunge nchi yenu, hiyo sio nchi yenu, ni nchi ya Wakongomani. Alafu mnasema na ubaguzi. Ubaguzi gani mnaozidi kuzungumzia maeneo za DRC? Wakongomani lazima wao Wakongomani, na Wanyarwanda lazima wao Wanyarwanda, na Watusi lazima wao Watusi tu, lazima mutatoka Mkongo kama kawaida, kila mtu anavyozidi kusema, na kila Mkongomani anataka atetee nchi yake. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini habari zingine ambazo tunazo kabisa kupitia chaneli ya Muteba TV ni kwamba Luvungi General Yakutumba ameweza kwenda kanisani kwenye mkutano mkubwa sana unaofanyika pale na kuweza kuongea maneno makali kwa uchungu sana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kama kawaida yetu tutakwenda kukuwekea msemo wake ambao aliuzungumza, na amesema, ametoa wito kabisa kwa kila Mkongomani na kusema kwamba lazima kila Mkongomani asimame imara, kwa sababu tukitania tu nchi yetu ya Kongo ikipotea, basi inakuwa ni kila mtu atakuwa amepotea. Ebu angalia kwanza kidogo M23 walivyokamata Goma, watu wangapi wamekufa Goma? Kisha sasa wametoka hapo wameingia maeneo za Bukavu. Tunakwenda kwenye miji mikubwa mikubwa kabisa. Watu wangapi ndio waliokufa? Kifula sasa wakamate Kongo mzima, unafikiri Wakongomani wataishaje? Watabaki kuwa watumwa chini ya Wanyarwanda. Kwa hiyo ameweza kuzungumza mambo mengi sana General Yakutumba maeneo za Luvungi kwenye mkutano ambao unaozidi kuendelea. Amekaribishwa na kuongea maneno ya muhimu sana ambayo yanajenga Wakongomani. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli bora zaidi ya Muteba TV, tunapozidi kukupa taarifa motomoto, hebu tufuate kwanza habari kutoka Goma kufuatana na hawa M23 wanavyodanganya watu, tutakuja kurudia.
Ambayo iko enviable kama nchi zingine, si ndio hivyo? Na hiyo inaomba kujitoa, inaomba kuwa na discipline. Mabadiliko tusiyaseme kwa kinywa peke yake, tuyaseme kwa vitendo. Nyinyi kama viongozi, wananchi waone ndani mabadiliko. Mkiwa sasa mpo waone mabadiliko. Nchi yetu imefanya muda mrefu ikiwa kwa disorder.
Na itaomba muda mrefu pia ili kuiongoza kuitia kwa mstari. Lakini mpango upo, ni nyinyi wote pamoja na sisi tuempoze mabadiliko. Si ndio hivyo? Hamtaki mabadiliko? So tuempoze mabadiliko sasa. Lakini mabadiliko hayo lazima ataanzia kwetu binafsi. Sisi wenyewe tuoneshe raia, tuoneshe ulimwengu kama tumebadilika. Hawezi kubadilisha mtu kama hujabadilika. Inawezekana? Inawezekana. Hiyo antivaleur ambayo tunapiganisha, mambo ya ubaguzi, mambo ya corruption, mambo ya wizi, hiyo yote isimame. Tulete usalama kwa wananchi wetu, wakae kwa amani, wadéplacés warudi, warefugee warudi, tudevelope nchi yetu. Ndio hivyo? Mimi nawashukuru, nawatakia kazi njema. Kama kuna swali mtaniuliza, lakini nitakuwa nimekaa hapo. Asante sana.
Na ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, unaona jinsi hawa watu wana roho ngumu. Hawa M23 wana roho ngumu ya ajabu, wanajifariji kwamba nchi yetu ilikaa mdesordre kwa muda mrefu. Nchi yako, nchi ya kutoka wapi? Ndugu msikilizaji na mtazamaji, nyinyi M23 ambao mnaongozwa na Rwanda, ni kwamba muda wenu unakuwa ni mdogo sana, muda wenu utaisha. Kwa sababu mnafanya vikao namna hiyo na mnakaa kwenye vijiwe, mnakusanya viongozi wenu wa M23. Huyu jamaa ametoka Rwanda moja kwa moja akaenda kufanya vikao na viongozi wa M23 maeneo za Goma. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, alafu wanakuwa wanadanganya watu nchi yetu. Nchi yako uliipata wakati gani? Alafu unasema iko kwa wakati mgumu, alafu isitoshe nchi hii ilikuwa kwa desordre kwa muda mrefu, alafu tuje kurudi sasa tutengeneze, itaomba muda mrefu. Muda mrefu hupi? Nchi yako mnasema kwamba iko mdesordre kwa wakati nyinyi ndiyo mnaosumbua watu kabisa maeneo za Goma na Bukavu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kama tunavyozungumza mambo haya, hawa M23 wameua watu wangapi maeneo za Rutshuru, na mpaka sasa wanazidi kufa. Bukavu watu wanazidi kufa, maeneo za Goma watu wanazidi kufa na kuteseka, alafu wanakuja kusimama na kusema kwamba nchi yetu iko kwenye desordre, wakati mwingine tutasimama na kwenda itaomba muda mrefu ili tuje tuitengeneze. Nchi yako umeitoa wapi? Nchi na Wakongomani, na itazidi kuwa ya Wakongomani, na ndio maana wanasimamia haki yao. Wakongomani wanasimama kabisa imara ili waweze kutetea nchi yao. Lakini pia jambo lingine mnasema kwamba nchi inakaa ovyo ovyo, tuje tuiboreshe. Mnaiboresha, mnazidi kuwa watu. Mmeshaboresha nini wakati kila mara mnakuwa mnaiba? M23 inayoongozwa na Rwanda imekaa hapo kuiba mali ya Wakongomani. Kwa taarifa yenu ni kwamba mikataba yote ambayo mnayozidi kusema kwamba hii mikataba itakuwa hivi, itakuwa hivi, mnapanga, mnamwanga maji juu ya migongo ya bata, kitu ambacho hakitawezekana. Nchi mtaiacha, nchi ya Wakongomani, na nyinyi M23 mnaoongozwa na Rwanda, muda sio mrefu mnakwenda kuisha. Nyinyi mmeweza kutumikisha pesa nyingi sana ambazo maeneo hayo ya Goma na Bukavu ili muweze kukamata, lakini wenye nguvu hawawezi wakatumikisha pesa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini tunapoendelea na taarifa zetu kabisa moto moto kutoka hapa channel ya Muteba TV, ni kwamba kila ambacho kinachoendelea maeneo za Luvungi, General Yakutumba ameweza kusimama imara kabisa kwenye mikutano inayoendelea pale ya makanisa, na kusimama kutoa wito kwa kila Mkongomani na kusema ya kwamba Mkongomani yoyote lazima asimame imara. Tuache kudanganywa na bupesa kidogo, ka $100, ka $200, ili uweze kuuzisha nchi yako. Unapouzisha nchi yako, kesho utasimama wapi? Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, Mzee Yakutumba ameweza kusisitiza na kuambia kila raia wa Mkongomani, tutakwenda kuwekea video yake hapa, utakwenda kuisikia. Tusichezee nchi yetu, tusichezee Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu hawa Wanyarwanda ambao wanakaa wanaikalia kabisa maeneo zetu. Hebu tumfuate Mzee Yakutumba kutoka Luvungi, tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine.
Katika matatizo ya nchi yetu, tusiache Mungu kando. Tukimwacha kando, Maana yake vile tutapoteza nchi yetu. Bwana atuhurumie sana, sababu wengi miongoni mwetu hawajue hile na hawajue uwezo wa Mungu na ukubwa wa Mungu. Neno la Mungu lina nguvu, lina nguvu ikiwa tunashiriki neno la Mungu na kuogopa neno la Mungu na kutembelea sambamba na neno la Mungu, tujue kama Mungu ataponya hii nchi. Mungu atakuwa pamoja nasi na atabariki maombi yetu. Ndio maana ule Petro alisema katika kitabu kile ambacho katika kitabu cha Luka sura yake ya 5 na mstari wa 5, ukienda kusoma, Petro alisema, Bwana mkubwa, tulikesha usiku kutwa, hatukupata chochote, lakini kwa neno lako tutatupa nyavu. Bwana asifiwe. Usema kwa neno lake basi Mungu ataponya nchi hii. Kutoka kabisa wasiwasi, ikiwa na Mungu ndani yako, useme Mungu ataponya nchi hii. Rudilia kwa neno hii, Mungu ataponya nchi hii kwa uwezo wake, shamba lake. Amina.
Na barabara kabisa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, kama mlivyosikia ameweza kutoa tumaini kwa watu. Lazima watu wasimamie neno. Kuna watu walikuwa wameshasimama, wameshachoka, wakasema sisi hatuwezi kufanya hivi, lakini wanasema mpaka mwisho lazima kuvumilia. Na lazima mkongomani asimame mwanzo mwisho kwenye matukio yote yanayoendelea, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini M23 wao wanaonesha kama vile wanataka kuongeza nguvu sana maeneo za Nyangezi, maeneo za Kamanyola, maeneo mbalimbali, kwamba wakamate Uvira samani, kwamba wakamate Uvira. Ni kitu ambacho hakitawezekana Uvira kuanguka. Lakini watu wengi sana wameweza kusema na kuzungumza kwamba tuangalie tena vizuri viongozi ambao wako maeneo za Uvira, ya kwamba wasije wakaangusha Uvira. Uvira haiwezi kaanguka hivi hivi, kwa sababu angalia, M23 wanatumikisha pesa, wameshapeleka pesa nyingi sana maeneo za Uvira. Wamepeleka pesa nyingi sana maeneo za Luvungi, wamepeleka pesa nyingi sana maeneo mengi sana za wazalendo, lakini wazalendo wapo imara wakiwa wanasimama wakisema kwamba sisi lazima tutetee Kongo yetu. Maana mzalendo sijui kama wanafahamu, ingekuwa M23 wanafahamu mzalendo ni nani au inamaanisha nini, hawangekuwa wanajisumbua kupeleka pesa. Na tunavyoongea hapa wanapeleka pesa maeneo mengi sana, lakini mzalendo anasema utazileta, tutazikula hizo pesa, utazileta tutakula, lakini hatuwezi kusaliti nchi yetu. Hatuwezi kusaliti nchi yetu, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Lakini pia wakongomani wote mahali popote mlipo, muwe na umoja. Muwe na umoja. Tazama wale ambao Wanyarwanda ambao wanaishi maeneo mengi kama vile Marekani, kama kijana ambaye ameweza kupigwa masasi nchini Marekani na Mnyarwanda nchini Marekani kwa kofia tu wakamuua, akapigwa risasi. Kwa hiyo lazima wakongomani msimame imara popote mlipo, muwe Marekani, muwe Kanada, muwe Australia, muwe wapi, muwe popote pale, simameni imara na muwe na umoja. Muwe na umoja na tuwe na umoja, kwa sababu ukiangalia hawa Watusi popote walipo wana umoja wao. Unakuta kila mara wanachanga pesa ili waende waue ndugu zetu Kongo. Kila mwezi anatoa dola 100 au $100 ili apelekee wenzao Wanyamrenge maeneo hizo za DRC ili waendelee kuwa watu. Kwa nini wakongomani tusiwe na umoja popote ulipo? Kwa popote ulipo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, endelea kuwa na umoja. Umoja uzidi kuwepo na mzidi kuwa na michango ya kusaidia wazalendo, sio mpaka mtangaze. Au wanachanga pesa sana, lakini hamtasikia wanatangaza maeneo. Lakini mkongomani akitoa $100 anataka jina yake isemwe ku TV. Akitoa $200, $50, $20 anataka jina litangazwe, fulani alitoa. Kile kitu kinaendelea kuendelea sana, lakini hawa wanachanga kimya kimya na wanaendelea kuwa wa ndugu zetu. Kwa hiyo tuwe na umoja, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Lakini habari zingine ambazo tunazo maeneo za Bukavu ni kwamba nyumba iliweza kuchomwa moto na kuungua kabisa, kuteketea, na watoto karibuni wawili watatu wamefariki kwenye nyumba hiyo. Chanzo cha moto maeneo za Bukavu siku ya leo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Channel hii inazidi kupata taarifa moto moto. Mpaka sasa habari za moto huo haijajulikana, lakini tukiangalia matukio ya moto inazidi kuonekana sana maeneo za Bukavu. Kipi kinachoendelea? Wiki mbili zilizopita nyumba ziliungua, wiki tatu tena jana Nyumba zimeungua na watoto wadogo sana wameweza kufariki kwenye nyumba hiyo. Unajua nyumba za Bukavu nyingi nyingi ni za mbao. Kwa hiyo wakati mmoja ikikamata moto, lakini wengi wanashuhudia kwamba kulikuwa pembeni hapo karibu na restaurant iliweza kulipuka, ndipo moto huo ukaendelea. Lakini chanzo zaidi cha moto huo tutazidi kukwambia hapa kupitia chaneli ya Muteba TV. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Kesi ya Constant Mutamba ambayo inaendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maeneo za Kinshasa, kesi hii imeshakokota watu wengi sana. Constant Mutamba anazidi kushangaa akisema kwamba pesa wanaotaka kumkamatia zipo kwenye benki, na anahakikisha akasema hizo pesa zipo, na ameweza kutoa majina ya wakurugenzi wakubwa sana wa nchi ya Kongo. Ameweza kutoa jina la waziri mkuu ambaye anapatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo walikuwa wanamwambia kwamba hawa ndio waliokuwa wanamwambia iba. Kufuatana na taarifa ambazo zinatukuta kwamba viongozi wakubwa kabisa wa DRC pamoja na mkurugenzi wa fedha ambaye alikuwa maeneo yale, alikuwa wanamtumia tu, wanamwambia iba hizo pesa, leta hizo pesa tugawane. Kwa hiyo Constant Mutamba kwa sasa ametaja majina ya watu wengi sana ya viongozi karibuni watano wa serikali, tena wote ni mawaziri. Kwa hiyo tunategemea wakati atarudi tena mahakamani na hawa viongozi wote watakuja kuwasili maeneo hayo kwenye mahakama ili waweze kuhojiwa, na ana hoja zao, ana ushahidi kila kitu, lakini wanazidi tu kumsumbua. Kesi yenyewe iko wazi na kila kitu kinaonekana, lakini wanazidi kumficha, wanazidi kumpeleka tarehe mbele, na wanaona afya yake sio nzuri. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tunazidi kukupa habari moto moto kutoka hapa chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV. Naam, tunapoendelea na taarifa zetu na uchambuzi, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, pesa zingine zimekamatwa maeneo za Ituri huko. M23 walipeleka zingine pesa 1,500,000, mpaka wazalendo wakashangaa pesa kidogo ambazo kama vile $200 tu eti waachie mji wa Bunia. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, pesa zingine zimekamatwa huko Bunia, huko Bunia kabisa, 1,500,000 au 1,500,000, kama vile iko mu $200, ma $200 ou bien ma 200 plus ambazo zimeweza kutumwa huko, eti wazalendo ambao wanapatikana maeneo hizo za Bunia, maeneo zote za huko, kwamba waachie miji hiyo yote. Mpaka wazalendo wameshangaa wakasema sasa hawa jamaa wanaanza kututania. 1,500,000 tuachie miji yote ambayo tumekamata. Na wazalendo wameweza kuzionesha na wameshangaa sana, kwa sababu wao wamesema hata japokuwa hawana chakula, hawana chochote kinachoendelea, pesa watakamata na wamezichukua, wakasema na watazikula, lakini hawawezi wakaachia miji hizo ambazo M23 wanataka kwamba wazalendo waache hiyo miji. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tunazidi kukupa taarifa moto moto kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Lakini kwa sasa hakuna popote ambapo kuna risasi linalia. Lakini kwa sasa hakuna popote ambapo risasi linalia, bali tu ni mipango ambao watu wanazidi kujipanga na kila watu wanachunga nafasi zao. Wazalendo wanachunga nafasi zao. Mimi majina naitwa ni Muteba ambaye mtangazaji wako. Tukutane tena panapo majaliwa kwenye taarifa zingine. Chao.